Makubwa hayo. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba hii leo ameandikisha taarifa katika makao makuu ya polisi kaunti ya Kiambu akidai kuwa maisha yake yamo hatarini baada ya kufichua kwamba agizo lake kufika katika makao hayo halikutolewa na idara za usalama. Aidha, Wamuchomba anadai kuna njama fiche dhidi yake kwani alipokonywa mlinzi wake kabla ya ziara ya rais iliyofanyika Githunguri Jumamosi iliyopita. Sio tu Wamuchomba bali pia baadhi ya wafanyakazi katika afisi za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge CDF Githunguri wameripoti kuanza kutishiwa maisha. Mbunge huyo sasa anataka hatua za haraka zichukuliwe kabla hali haijazidi kuwa mbaya.
Team kuwauzia uoga na kuwaambia ya kwamba wasijaribu na wasidhubutu kufika Githunguri. Na mimi pia yule alinipigia aliniambia usidhubutu kutoka kwa nyumba, kwa sababu ukitoka tutakuwa na wewe, utajua sisi ni akina nani. Hiyo ni kuniuzia uoga na kuniintimidate kama member of parliament. Ndio maana nikasema hiyo maneno lazima nikuje hapa. Isipokuwa huyo mtu mwenye alikuwa anaongea na mimi nilimsihi sana anitumie ujumbe mfupi, anipatie summon kwa SMS, na akakataa. Nikamwambia basi nitumie kwa WhatsApp, akakataa. Sasa nimejileta hapa kuongea na DCIO kwa sababu nilikuwa nataka aniambie kama ni yeye ametumana. Mimi kama mama Githunguri, mjumbe wa Githunguri, niuziwe uoga kuhusu mambo ambayo ilikuwa inaendelea pale Githunguri.